Wir gemeinsam zum Gebet aufstehen, möchte ich einen kurzen Psalm lesen. Und hier
Mbele tusimame kwa ajili ya ombi, ningependa tusome Zaburi moja fupi.
aus Psalm 130.
Tazama yale ambayo mwimba Zaburi anasema hapa katika Zaburi 113.
Zu dir,
Zaburi 113 mstari wa kwanza.
höre,
Toka vilindini nimekulilia e Bwana.
lass deine Ohren horchen.
Mstari wa pili. Bwana, sikia sauti yangu, masikio yako yasikilize sauti ya kusihi kwangu.
Wenn du, Herr, Sünden behaftest anrechnen willst,
Mstari wa tatu. Kama wewe Bwana ukihesabu maovu, e Bwana, nani atakaye simama?
wer kann? Doch bei dir ist die Vergebung, auf dass man dich fürchte.
Lakini msamaha ni pamoja nawe ili uogopewe.
Meine Seele harrt und auf dein Wort.
Mstari wa tano. Ninangojea Bwana, nafsi yangu inangoja na ninatarajia neno lake.
Mein Allherrn, als Wächter auf den Morgen.
Nafsi yangu inangoja Bwana kuliko walinzi wanaongoja asubuhi.
Als Wächter auf den Auf den Herrn.
Ndiyo, walinzi wanaongoja asubuhi.
Gnade
E Israeli, utarajie Bwana, maana pamoja na Bwana ni rehema, na pamoja naye ukombozi mwingi.
von allen Seiten. Und auch, ihr lieben Brüder und Schwestern, wir glauben,
Naye atakomboa Israeli na maovu yake yote.
wollen wir sind
Atafanya hivyo pia kwa ajili yetu, ndugu na dada wapendwa. Tunaamini hiyo kwa moyo wetu wote, na ndiyo maana nataka tuweze kumtazama yeye. Anarudia tena mstari wa tatu.
ist unter uns.
Kama wewe Bwana ukihesabu maovu, e Bwana, nani atakayesimama? Naamini ya kwamba hakuna mmoja katikati yetu anayesikia kwamba yeye ni mwenye haki, hana dhambi, hana makosa.
Wir alle
Lakini sisi sote tunataka tuweze kuja kwake kama vile tulivyo.
und
Wewe, mimi, sisi sote tunataka tuweze kumpatia heshima, tumpatie heshima na sifa, na tumuombe aendelee kutuzungumzia kupitia neno lake takatifu na la damani.
und gemeinsam.
Mbele ndugu Frank akaribie, tusimame na tuombe pamoja.
Treuer Gott,
Mungu mwaminifu, tunakushukuru kutoka vilindi vya mioyo yetu.
wir danken für unsere Herzen.
Bwana, unaona hitaji yetu, unajua hitaji yetu, unaona na unajua namna gani tunavyowaza.
Einen,
Bwana, toa ndani mwetu ndiyo yote iliyo ya uvuguvugu na inayolemelea.
schenk uns deinen guten Heiligen Geist,
Tupatie Roho Mtakatifu wako, tupatie moto ndani ya mioyo yetu ambayo inayowaka kwa ajili yako Bwana, ili tuweze kusifu o Mungu, tuweze pia kuabudu kwa namna njema na ya haki Bwana.
dass wir dich können, o dich auch Lieder.
Bwana, tumeimba hizi nyimbo za damani, tunakuomba utufanzie neema Bwana, tukaribie
Sei uns, zieh uns näher, treues Vater, Herr. Erbarme Herr, heute Abend.
Bwana, uturumie jioni hii na utubariki o Mungu, kwa maana tumekuja na si kama vile kawaida, Mungu mwaminifu, na si kwa sababu tunaweza kusimama tu hapa
Nicht aus o treuer Gott, wir stehen, sondern du siehst unsere Herzen,
na kuonekana tu hapa, lakini unaona mioyo yetu, unatujua, unajua mawazo yetu ya namna gani, kila mmoja katikati yetu.
du weißt o Gott,
O Mungu, tunakuomba kweli kweli utufanzie neema na utusaidie jioni hii, nasi tutasaidiwa.
dann sind wir
Utubariki na tutabarikiwa.
unsere Herzen.
Bwana, unajua mioyo yetu, akose tuna furaha, akose tuna mateso, unajua yote Bwana, hali ya kila moyo, lakini wewe una uwezo Bwana ya kutupatia na kupatia mioyo yetu yale ambayo inayohitaji, na ndiyo maana tunakutazama wewe na tunakuomba utoe yote ambayo inayoweza kukuzuia ndani ya maisha yangu na ndani ya maisha yetu sisi sote.
Vielleicht haben wir Leid, du kennst jedes, aber du vermagst es, dass schauen wir auf. Weiterhören, Herr,
Utukaribie sasa Bwana, wakati tunaposikia neno lako takatifu na la damani.
und segne unseren lieben Bruder, segne
Tunayakuomba, bariki ndugu yetu Bwana, bariki wote Bwana, na ufungue mioyo yetu ili tuweze kupokea yale ambayo unayotaka kutuambia katika Yesu Kristo.
Herzen, dass wir aufnehmen das.
Amina,
Amen.
amina.
Lob und Dank sei dem Herrn. Das glauben wir
Shangwe na shukurani ziwe kwa Bwana. Tunaamini kwa moyo wetu wote.
Wird von allen
Ndiyo, kwa upande wa pili wa mto hakutakuwa tena nyayo ya mambo yote iliyokuwa hapa duniani.
wird
Mambo ya zamani yatakuwa yamepita na kusahaulikana, na yote yote
alles sein, auch
itakuwa imefanywa kuwa upya.
neu sein.
Ndiyo, pia mili zetu nazo zitafanywa kuwa upya.
Alles Mühe machte, wird
Udhaifu wote, yote ambayo iliyokuwa ikitulemelea itakuwa imeondoshwa na itakuwa tena.
aus
Na Paulo anasema katika barua kwa Waroma kwenye sura 8 akisema ya kwamba na sio tu viumbe vyote, lakini sisi pia tunaugua ndani ya mili hii, tukingoja ukombozi wa mili zetu, kulingana wa Roma 8 mstari wa 22 na 23.
auf die Leib sagen möchte,
Kuna mambo mengi ambayo iliyo katika moyo ambayo tunaweza kuzungumzia, lakini tumekwisha kuimba katika nyimbo na yale ambayo imekwisha kusemeka, tuliweza kushika mambo mengi ndiyo katika mioyo yetu.
Herzen liegen, haben ja in den Liedern gemerkt, man die Frage, ob ein Verlangen da
Ndiyo sasa swali ni ya kuweza kujua kama ndani mwetu mnahitaji ya kweli,
biblische Lehren
na sio tu kuzungumza kuhusu mafundisho ya Biblia au ujuzi wa Biblia.
zu reden, gestehen,
Naweza kuikubali katika unyenyekevu wote kila wakati ninapokutana na watu ambao wanakuwa na hamu ya kuweza kuleta mazungumzo au kubishana, ndani mwangu ninakuwaka na maumivu ya kilindi.
Menschen, die Lust debattieren, innerlich sehr tief. Darum geht es doch heute gar nicht. Heute geht es darum,
Lakini sio hiyo inayohusika leo.
näher zu kommen,
Leo inahusu kuweza kukaribia Bwana.
weiß oder wenig. Wichtig ist, dass er sagt,
Mtu ajue mengi au machache, lakini yenyewe inaweza kusemeka, inahitaji kujua kusema au kunayohitaji kuweza kusema ndani mwangu mimi mwenyewe ni kwamba kujua kwamba ninajua kwamba mkombozi wangu iko hai, amina, na kwamba nitamuona hata kama mwili wangu unaweza kubomolewa au kuharibika, nitaona Mungu, amina, kulingana na Ayubu 19 mstari wa 25 na 26.
Erlöser. Mein Fleisch dahin. Einfach, wir da
Ni lazima sana kuweza kuweka hayo
Belehrung, weil wir glauben, dass wir ein Recht haben, richtig
na kusema ya kwamba tunashukuru kwa ajili ya mafundisho yote, kwa sababu tunaamini ya kwamba tuna haki ya kuweza kukubali mafundisho hayo yote,
werden. Ein Recht auf alle Segnungen, ein Recht
au tuna haki ya kuweza kufundishwa, na pia tena tuna haki katika baraka zote na katika utimilifu wa ahadi zote.
und manchmal habe ich nicht allein oder
Mara nyingi ninawaza
dass wir,
iwe nahusu mimi mwenyewe au sisi sote, lakini nawaza ya kwamba
sei es durch Unglauben, sei es durch Irrtum,
tuliweza kuhuzunisha sana Bwana, iwe kupitia kutokuamini au kitu kingine,
kommt nicht zu seinem Recht, wie er kommen möchte,
na nawaza ya kwamba Mungu hafiki yake kweli kweli kwa yale ambayo nao mpendeza kama vile anavyotaka yeye, na uhusiano yetu na umoja wetu pamoja naye na ushirika wetu pamoja na yeye haijakuwa ya kweli na ya kuwaka sana kama vile ingepasha kuwa.
und Gemeinde doch nicht so sollte. Christentum nehmen
Kama tunaweza kushika hapa wandugu katika Ukristo wa kwanza na tuwakamati kama vile kulinganisha, walikuwa wakisema Maranatha, Bwana anakuja.
aus Maranatha, der Herr kommt, war eine Erwartung verkündet zu ihrer.
Ndani mwao mlikuwa kungoja kuhusu kurudi kwa Bwana, walikuwa na kungoja hiyo,
Sie haben die äußeren, ließen sie recht stehen,
waliacha pembeni mambo ya nje, waliacha kwa kushoto na kwa kuume,
aufhalten Herrn.
waliacha na wakatumikia Bwana.
Gesagt, die Segnungen empfangen und waren,
Na kama vile tumekwisha kusema, walipokea na baraka ikaonekana na wakangoja kurudi kwa Bwana.
wenn wir alles richtig wüssten, die rechte Erkenntnis haben und alles.
Ndiyo. Sasa ina faida gani kuweza kujua mambo yote, kuwa na ujuzi yote, kuwa na mafundisho yote?
Ich misse,
Ndiyo, ni vema, Mungu ashukuru kwa ajili ya hiyo, na tuweze kuikosa, kwa maana hiyo ni sehemu ya mambo, lakini
aber das
mafundisho ni msingi ambayo tunapaswa kujenga juu yake, lakini hayo yote ni msingi tu, lakini baadaye tunapaswa kujenga juu ya hiyo.
müssen wir aufbauen. Wir all diese
Tumekwisha kuichunguza hapa hizo makazi ama kazi zote, hii matabia zote haziwezi kuja kwazo zenyewe.
selber kommen, göttliche Eigenschaften, sondern von Gott
Hiyo ni matabia za kiungu ambazo hatuwezi kushipatia sisi wenyewe, lakini tunapokea kutoka kwa Mungu.
wir auch dazu
Kama tungeliweza kuleta kitu fulani katika matabia hizo na kazi hizo zilizosemeka katika Petro wa kwanza sura 1 sura 2, Petro wa kwanza sura 2, hatungeliweza kuwa na bidii ya kuweza kupata neema mbele yake kama tuweza kuipata sisi wenyewe.
mit, dann brauchen wir von Gott mühen, um von zu werden. Aber ich glaube,
Lakini ninaamini ya kwamba tumetayarishwa kwa ajili ya mambo hayo katika siku hizi za mwisho.
uns ist gedacht, dass wir in diesen letzten Tagen und zueinander inniger werden lassen.
Ndiyo, tumetayarishwa ili tuweze kuwa moja kwa moja katika upendo kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya sisi kwa sisi.
Sagt,
Na Bwana anasema kama mnanipenda mtashimu, mtatii amri zangu.
und dann noch
Yohana 14 mstari wa 15.
ein
Tena aliongezea tena amri nyingine akasema ya kwamba ninawapa amri mpya kulingana na Yohana 13 mstari wa 34, ya kwamba mutende na muishi upendo wa kiungu.
Gefordert.
Na sasa hiyo imeshurutishwa. Amina.
Sondern
Tusijifurahishe tena kuhusu tu maneno na kusema kuhusu mambo hayo, lakini tuweze kuacha Bwana aweze kuonyesha namna gani hayo yanapaswa kufanyika katika matendo.
In den letzten Zeilen
Ndani ya shahiri za mwisho za Wakorinto wa kwanza sura 16, Paulo alitamka maneno fulani ambayo iliyo magumu, iliyo ya makali, iliyo kama vile yenyewe haiwezi kueleweka. Akamalizia
16 Briefe an die Gemeinde zu Korinth
ndiyo hizo barua 16 za kwanza kwa kanisa la Wakorinto katika maneno haya. Wakorinto wa kwanza sura 16 mstari wa 21.
eigenhändiger Gruß,
Hii ni salamu yangu mimi Paulo kwa mkono wangu mwenyewe. Mstari wa 22. Kama mtu asipopenda Bwana wetu Yesu Kristo amelaaniwa. Maranatha. Mstari wa 23. Neema ya Bwana wetu iwe pamoja nanyi. Mapendo yangu yawe pamoja nanyi wote katika Yesu Kristo. Amina.
Sagen, Paulus, du bist hier ein
Unaweza kusema Paulo, mbona uliweza kuwa makali hapa kadogo?
Auch vor kurzem, wir haben das Wort
Lakini naamini naweza kuisema hapa pia. Wakati uliopita
Maleachi betrachtet.
Tuliweza kuchunguza neno la nabii Malaki mahali Bwana anaposema ya kwamba katika siku hiyo mtaona sasa tofauti katikati ya mtu anayenitumikia na mtu ambaye asiyenitumikia. Amina.
Zwischen dem, der mich liebt,
Katikati ya mtu anayenipenda na mtu asiyenipenda, katikati ya mtu anayenifata na mtu asiyenifata.
zwischen dem, der mir Paulus wusste,
Malaki sura 3 mstari wa 18.
den Herrn nicht lieben,
Paulo alikuwa akijua ya kwamba wote ambao wasiopenda Bwana wanadumu chini ya kasirani ya Mungu na wote watapigwa na laana.
Dankbar können wir sein. Da schauen
Ona gisi unapaswa kushukuru, nasi hatuangalie mtu kutoka kumwangalia kutoka juu, lakini tunataka tuweze kumshukuru kila wakati Mungu wetu. Lakini tunapandisha pia macho yetu mbinguni kwa Bwana wetu na yeye aliyetutangulia na aliyetayarisha nafasi, na hapa upesi, hapa karibu atakuja ili achukue walio wake nyumbani.
gegangen ist,
Na wakati Paulo anasema hapa kwenye mstari wa 22 Wakorinto wa kwanza sura 16, kama mtu asipopenda Bwana wetu Yesu Kristo amelaaniwa. Na sasa tunapaswa kujiuliza sasa, tunapenda Bwana? Unapenda Bwana? Nami kweli nampenda?
Mit uns in den Augen Gottes.
Iko namna gani kwetu mbele ya macho ya Mungu? Na sio tu kuhusu gisi tunavyoona au tunavyohukumu. Oh, tunaweza kusema ndiyo Bwana tunakupenda, na kisha tena tunafata njia zetu samani, na kisha tena tunafata njia zetu binafsi. Mtu anayependa Bwana atamtumikia, atashikamana na yeye kwa moyo wake wote,
Im Herzen an wird gehorsam auf seinem Wege gehen und sich
atatembea
und von Gott gebraucht.
kwa namna ya utiifu katika njia yake, na atashiacha kubarikiwa na kutumikishwa na Mungu. Mstari wa 23 wa Korinto wa kwanza sura 16.
Möchten auch
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi. Hiyo ndiyo tunahitaji sisi sote, ni kwamba neema iwe pamoja nasi. Zaburi 105 tunakulinganisha
den Gott mit dem Volke Israel.
ya kuona gisi Mungu alifata na akafanya njia pamoja na taifa la Israeli. Hapa tuna sana sana hapa katika Zaburi hizi mbili tuna horoza ya juu na ya chini
Des Hoch und unter dem Volke Gottes.
Pamoja na katikati ya taifa la Mungu. Inasemeka ndani ya Zaburi 105
105, Gedenkt
kwanza kwa mstari wa 5,
die er getan
kumbukeni kazi zake za ajabu alizofanya, mashangao yake na hukumu za kinywa chake.
seines Mundes, Abraham seines Knechts,
Ninyi wazao wa Abrahamu mtumishi wangu, mtumishi wake, nanyi wana wa Yakobo wachaguliwa wake.
Wenn wir diese Aussprüche so
Wakati tunaposoma neno kwa namna kama hiyo,
werden sie auch uns in Erinnerung gerufen und
sasa Ndiyo,
Wir sollen immer wieder
zinatukumbusha pia kwetu, zinakumbusha kwetu pia. Tunapaswa kukumbuka siku zote kuhusu yale ambayo Mungu aliyofanya.
seinem Volke
Njia za Mungu pamoja na taifa lake
über Höhen und durch Tiefen. Aber gerade
ni zilikuwa ndiyo zikipita katikati ya kupanda na kushuka, lakini
seine ganze Liebe und Gnade
sana sana ni kwa sababu
diesem einen Volke angedeihen ließ, war er um diese
Mungu alikuwa amepatia neema yake na upendo wake na neema yake na maoni yake kwa taifa lake kwa wakati huo, na ndiyo maana alikuwa akihusika na wao wenyewe.
die alle
Hakufanya kitu chochote kuhusu Waamori, Wayebusi na wale wote ambao walikuwa karibu yao. Katikati ya hii makabila saba zilizokuwa katika nchi ya Kanana katika wakati huo, hakukuwa na mpango pamoja nao.
seinem Programm. Isaak und Jakob hat
Ndiyo, neema ya Mungu haikuwa pamoja nao kwa wakati huo.
gehabt und ist mit diesen Leuten.
Mungu alikuwa na neema.
Abraham war sein Knecht.
Mungu kwa neema aliweza kuhusika na Abrahamu na Isaka na Yakobo. Alifata njia yake pamoja nao. Abrahamu alikuwa mtumishi wake.
Er, der Herr, ist unser
Anarudia tena mstari wa 6 ya Zaburi 105.
über die ganze Erde stehen seine Gerichte.
Kumbukeni kazi
Er gedenkt seines Bundes
mstari wa 6, enyi wazao wa Abrahamu mtumishi wake, nanyi wana wa Yakobo mchagule wake. Mstari wa 7, yeye ni Bwana Mungu wetu, hukumu zake ni duniani pia. Amekumbuka agano la milele na neno aliloamuru vizazi elfu. Mstari wa 9, agano alilofanya na Abrahamu na kiapo chake kwa Isaka, alichosimamisha kwa Yakobo kuwa amri na kwa Israeli kuwa agano la milele,
da er sprach,
akisema, mstari wa 11, nitakupa wewe nchi ya Kanana kuwa sehemu ya urithi wenu.
Kanaan geben, Besitztum zugeteilt habe.
Amina.
Gott hat zugeteilt, er hat eingeteilt, hat dafür gesorgt.
Mungu aliweka akaweka na akakuwa macho ili mambo yote yaweze kuwa kweli.
Ich erinnere mich an die Predigt,
Ninakumbuka mahubiri ambayo ndani yake ndugu Branham
als das Auto
anazungumuza kuhusu
gestohlen wurde,
gari ya mtu ambaye aliyekuwa ya mtu ambayo ilikuwa imeibiwa,
seine Hand oder irgendetwas
na kuona gisi adui hana mamlaka
zum der Gläubigen
ya kuleta nguvu zake au uwezo wake juu ya kitu chochote
was Gott geschenkt hat,
cha waamini. Kama tunaweza kulinganisha yote ambayo Mungu aliyotupatia, ndiyo kama vile ahadi na baraka,
an Segnungen, wenn wir bedenken, was alles
kama tunaweza kuangalia yote ambayo iliyo sehemu ya maisha ya kanisa,
der Gemeinde, das irdischer Verein oder Vereinigung,
ya kwamba siyo shirika au kikundi cha kidunia hiki,
keine Loge, sondern
na sio mahali fulani, na si makaburi,
des Leibes,
lakini kiungo kilicho hai cha mwili wa Bwana
dass Gott sich
ambacho kinapaswa kuwa pale ili Mungu aweze kutumikisha na kujitukuza ndani yake.
Die andere Seite ist wohl
Hiyo ni kitu moja. Na kwa upande mwingine
immer streitig
ni kitu ambacho
was uns
adui siku zote anataka atunyanganye yale ambayo tuliyoweza kupewa kwa haki
nicht nur wir
na kutayarishiwa na kupewa kwa haki.
sind ein rechtmäßiges Eigentum, weil das Blut
Na sisi wenyewe tuko mali ya kweli ya haki ya Mungu, kwa maana damu ilimwangika na ikalipwa kama vile malipo na kama vile
alles uns als Söhnen und Töchtern Gottes
na hii sasa, hii haki yote na yote ambayo iliyokuwa imeahidiwa kwetu na Mungu, sisi kama vile wavulana wasichana wa Mungu, yote ni yetu hivyo hivyo.
wurde manchmal tiefer stellen,
Nasi sasa tunapashwa kutambua na huzuni kubwa kuona gisi adui tena anataka siku zote aweze kuweka mamlaka yake na nguvu zake na haki yake, na ijapokuwa alishaka poteza haki yote juu yetu.
seine Macht, obwohl er verloren hat.
Amina.
Ganz besonders bewegt es mich, wenn ich davon höre,
Niliguswa sana wakati naposikia ikisemeka kuhusu watu ambao walioamini tangu miaka 30, 40, na kwamba watu hao walisikia manubiri yote ya damani sana na waliweza kuimba manyimbo za ajabu, na ijapokuwa hapo hapo hayo yanafanyika, kunakuwa simu inafika inasema ya kwamba ndugu Frank, tuko katika huzuni kubwa, na hapo sasa ilikuwa imemalizika.
kostbaren Wir sehen, stellt man sich am
Na sasa kwa mwisho wa mazungumzo kama hayo, tunajiuliza swali ya kuweza kujua
Und Gottes Wort. Was hat das Blut
Mungu na neno la Mungu na damu ya mwana kondoo na Roho wa Mungu viliweza kweli kuonyesha.
Es nicht Unglauben bezeichnet?
Na kisha
Und Bruder Russ fragte, was ist unser
hawezi kusema hiyo tu kwamba ni kutokuamini.
Worum geht es?
Ndugu Rusi ameuliza sasa, hitaji yetu ni nini?
Dass
Inahusu nini kwa ajili yetu? Isipokuwa kitu moja, ni kwamba Mungu aweze kutuvika kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Amina.
Dass dem Teufel in jedem das
Na shetani awekwe mbali na kutusumbua, mbali na maisha ya kila mmoja wetu,
wird, dass er weichen muss, dass er
na si kwamba aweze kuwekwa pembeni tu, lakini aende mbali, aweze kuondoka,
Ihr wisst ja, dass
na haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
Herzen an unser
Mnajua vizuri ya kwamba sisi tunaoamini kwa moyo wote ndani ya Bwana wetu na tunayempenda kwa kilindi, tunajua ya kwamba alishinda kifo.
und in wissen ja, einer Beerdigung kommt das wieder neu zum Durchbruch
Na wakati wa mazishi
und man sagt, Herr, du hast
kitu kinatamkwa na tunasema Bwana ulishinda kifo, lakini wakati bado fika
der Zeitpunkt gekommen, dein Sieg,
ambayo ushindi wako itaweza kuonekana kwa ujao,
der Tod nicht mehr sein.
wakati kifo haitakuwa tena.
Der Offenbarung heißt,
Lakini kama vile inavyosemeka katika Ufunuo,
ab sein wird, wenn die Sache Gottes, das Werk Gottes, Gemeinde
mahali kunaposemeka kuhusu wakati ambao kazi ya Mungu pamoja na kanisa itakapofika kwa mwisho wake.
findet. Dass der Sache ist,
Lakini tunajua ya kwamba kitu ni kitu,
uns
tunajua kwamba kifo ni kitu fulani ambacho kiweza kupoteza mamlaka yake juu yetu. Amina. Na ijapokuwa kifo ilitawala juu ya manabii wote, juu ya mitume wote na juu ya wote mpaka
über alle Apostel und hat sein Anrecht geltend gemacht.
leo na mpaka sasa ingali naonyesha mamlaka yake juu yetu.
Nicht stirbt. Denn das sagte uns im
Tunajua kitu moja ya kwamba mwamini hakufi, kwa maana ni hiyo ndiyo Bwana anasema katika Injili ya Yohana sura 11 ya kwamba kweli kweli nakwambia, yeye anayeniamini ataishi hata kama kufa.
wenn er gleich
Amina. Mtu anayekufa,
gläubig
mtu anayeishi hata kama nakufa, hata kufa tena.
Der Tod
Amina. Kulingana na Yohana 11 mstari 25 26, waamini hawakufe, wanarudi nyumbani.
ist für sie
Kifo kitamezwa, kifo kitamezwa.
aus der in die Ewigkeit.
Kifo ni njia ya kuingia katika wakati, njia ya kuingia katika wakati wa milele, kutoka muda hii wakati tuingia milele. Na ijapokuwa hiyo yote ngali hapa inaonekana, hiyo yote inatusumbua, inatusumbua kwa sababu sisi tulitayarishwa kama vile wana wavulana wasichana wa Mungu kwa ajili ya milele yote. Tunajua kwamba dhambi na magonjwa inatawala juu yetu, lakini dhambi, magonjwa, hii kutawaliwa yote iliyo mnayofatana hapa, yote ingali natawala juu yetu bila mamlaka yake, bila kustahili.
Besessenheit von was es sein mag, herrscht doch was die Heilige Schrift sagt,
Kwa maana kama tunaamini yale ambayo maandiko matakatifu yanasema, mabaya yote iliyoletwa na Adamu wa kwanza inapashwa kutengenezwa na Adamu wa pili, ni kusema Kristo.
durch Christus sein,
Amina.
So führt es Paulus auch im Korintherbrief aus, wie in Adam
Paulo anayatamka vile vile katika barua kwa Wakorinto, vile vile kama vile wote wanakufa katika Adamu, na hivyo hivyo wote watafufuka, wataishi katika Kristo.
werden in Christus gemacht,
Kulingana na Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 22. Tunapaswa kwanza kusimama na kuenda mbali na yale isiyokuwa ya Mungu,
Dem Glauben das nötige göttliche Dynamit,
na hapo sasa tutafikia na kuupatia nguvu
eine Sprengladung
hiyo uzima iliyo ya lazima ya kiungu, ili nguvu ziweze kuonyeshwa, ili sasa wale wanaofungwa waweze kufunguliwa. Amina. Wakati niliposikia leo neno linalofuata ndugu Frank
das zerreißt das Herz.
ya kwamba ndugu Frank, hii ni maneno hii na kadhalika na kadhalika. Hapo sasa nilikuwa na moyo uliopasuliwa. Bwana wetu alikuwa na huduma na hakuna mtu anaweza kusahau hiyo. Hakuna mtu ambaye anayeweza kushindwa kusikia kuhusu mambo hayo na kupita pembeni.
Des Herrn.
Huduma ya Bwana ilikuwa ni ya kufungua wale waliokuwa wamefungwa.
Die Kranken,
Alikuwa akifanyia neema wenye dhambi, alikuwa akiponya wagonjwa, alikuwa akitangaza mwaka wa kukubaliwa wa Bwana.
so lesen wir es in Jesaja
Ni hivyo ndivyo tunavyosoma katika Isaya sura 61, na ni hivyo ndivyo tunavyosoma katika Luka sura 4, Luka 4 mstari wa 18 na Isaya 60 mstari wa kwanza.
damit rechnen.
Na sasa kama kanisa inapaswa kuendelesha kazi hiyo, tunapaswa kungoja kwamba isiyo tu kwamba ni kazi zetu na nyimbo mbili kwa mwanzo na nyimbo tatu kwa mwisho na mioyo au katikati ya hayo mawili au na nyimbo katikati ya hayo mambo na mahubiri tena baadaye na kisha turudi kwetu. Hapana, hatupashi kufanya hivyo,
Nöte, all der Probleme,
lakini hiyo katika dhamiri njema, mbele ya hii mahuzuni zote, mbele ya mashida zote, mbele ya makazi zote za adui, tuko hapa ili tuzungumuze.
Wirkungen der Macht anrichtet
Tuko hapa ili tuweze kuzungumuza kuhusu yale ambayo adui aliyofanya.
zum Lob
Tuko hapa kwa ajili ya kufanya hiyo, au tuko hapa kwa ajili ya kuwa kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu? Kwa nini sasa tuko hapa tukiwa kama vile adui wa Mungu? Tuko hapa ili adui aweze kufanya mchezo ya kabumbu pamoja nasi, au tuko hapa ili Mungu aweze kututumikisha na aweze kujitukuza na kushuhudia neno lake?
Wir haben gesehen, das Volk
Tumeyaona taifa la Israeli lilikuwa limetayarishwa ili liweze kuwa wachukua
dazu bestimmt, Worte zu sein,
maneno ya ufunuo wa kiungu, na muyamini au hapana, wengine wote waliweza kutumikia miungu yao, na niweza kuisoma hapa sio muda mrefu.
alle anderen haben, das habe ich hier vorgelesen, und alle
Tara na Nahori,
sie dienten fremden
Tara na Nahori, wote baba wa ndugu wa Abrahamu, wote walikuwa wakitumikia huko miungu migeni, na Abrahamu naye pia mpaka huko anayekuwa akitumikia miungu migeni. Lakini wakati Mungu aliye hai alipoonekana kwake, hapo yote ikakuwa imemalizika. Na hapo sasa Mungu hakuwa kwa ajili yake kama vile masanamu, na akageukia hiyo masanamu zingine akaenda mbali nazo, na hapo sasa akatumikia Mungu aliye hai, akatazama Mungu huyo asiyeonekana na kama vile alikuwa akimuona. Haleluya! Hapa tunasoma katika Zaburi 105 mstari wa 8,
das Schöne
anakumbuka agano lake milele.
was wir,
Hiyo ndiyo ilikuwa ajabu sana.
das ist immer zeitlich begrenzt,
Yale ambayo tunayoona inakuwa na mwisho wake katika majira na inakuwa na wakati wake, lakini yale ambayo Mungu anayofanya anaifanya kwa ajili ya milele yote. Mstari wa 8, amekumbuka agano lake milele, neno aliloamuru vizazi elfu.
des das er Geschlechter.
Amina.
Des Bundes, den er mit Abraham geschlossen,
Agano alilofanya pamoja na Abrahamu na kiapo chake kwa Isaka, alichoapa kwa Isaka, alichosimamisha kwa Yakobo kuwa amri na kwa Israeli kuwa amri na agano la milele, na kwa Israeli kuwa agano la milele.
er als und für Israel
Mstari wa 11 akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanana kuwa sehemu ya urithi wenu. Amina.
Das war die Verheißung.
Ilikuwa ni ahadi, ilikuwa ni agano ililokuwa limefanyika kwa Abrahamu,
Schließung schon mit Bund mit Gott. Ganz Israel am Berge Sinai.
hilo agano lililokuwa limefanyika na Mungu, na kisha baadaye ikawa kwa ajili ya taifa la Israeli lote.
Sondern es war mehr darin.
Ilikuwa ni nini?
Agano la Mungu halikuwa likisimamia tu katika maneno au kusimamia kwenye maneno, lakini ilikuwa katika kushika. Ilikuwa ni maahadi za kiungu, ilikuwa ni kushuhudiwa kwa kiungu ya kwamba Mungu anatimiza neno lake. Yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Saha na siku ingepasha kufika na Yordani ingepasha kupasuliwa na taifa
Und er hatte immer Menschen, mit denen er weitergehen konnte.
ingepasha kuvuka, kwa maana ilikuwa taifa la agano na Mungu alikuwa amewaidia. Kulikuwa watu ambao wangepashwa kuendelea na sio na hawakuwa sehemu ya wale walikuwa wakinungunika au kutazama nyuma, lakini walikuwa watu ambao walikuwa na shukurani, walikuwa wakisonga mbele. Haleluya! Mungu atakuwa siku zote na sehemu iliyobaki.
Und das
Na wasema kwamba kuna wengine wanaotafuta makosa kwa wengine, na hiyo inaingiza watu katika maumivu ya ndani. Lakini sasa tunapashwa sisi kama vile kusanyiko na kila mtu binafsi tunapashwa kuonekana mbele ya Mungu na kusema tu kwa Mungu wetu, ambia Mungu wako, na kila mtu afanye hivyo kwa moyo wake wote.
als Einzelne und jeder tue
Ambia Mungu wako, Bwana,
diesen Tagen,
ulizungumza katika siku hizi pamoja nasi,
du hast dich uns geoffenbart, du hast die Verheißungen für diese Zeit lebendig
ulijifunua kwetu, ulifanya kuwa hai mbele yetu maahadi za wakati huu na uliziweka ndani ya mioyo yetu.
Wir haben gehört, gesehen,
Tulisikia na tuliona ya kwamba wewe ni yule yule jana, leo na hata milele na milele.
bist gestern
Bwana,
deinen Knechten Kraft,
patia watumishi wako
mit
nguvu na uwezo ya kutangaza neno lako na ujasiri.
Arm dabei aus,
Nyosha mkono wako
Wunder und Zeichen geschehen.
na ukitimiza maajabu na maalama. Haleluya. Na sasa kuna mtu anaweza kusema, mbona wainjilisti wengi wanafanya maajabu leo hii na maalama mengi?
Die Wunder und Zeichen solchen Vergleichen aufhören. Sie stoßen uns
Tuache kulinganisha kama hiyo. Kulinganisha kama hiyo inatuzuiza na haina faida, haifanye mema.
mit falschen Gesalbten,
Tuna faida gani na kufanya kulinganisha na mambo haya ya uongo na hii na hile?
und unser Muss vor Gott
Kazi au shurti yetu, kazi yetu na shurti yetu mbele ya Mungu si ya kuweza kushilinganisha na yale yaliyokuwa katika Ukristo wa kwanza, ili tuweze kuona kama Mungu anaweza kufanya au anaweza kukamata njia hiyo pamoja na sisi, kama mambo hayo mamoja yanaweza kufanyika. Mwazie kama tunaweza kumaliza wakati wetu, na hiyo ingeliweza kufanya mchana yote, msiku yote mzima.
und das geschehen, ziehen und wir suchen
Hasa wazia kama tunaweza kumaliza wakati wetu yote tukifanya kulinganisha na kukamata mifano na kuchagua mifano iliyo ya lazima ambayo tunaweza kutosha katika msimamo wake, na kisha tena kuweza kuendelea tu kwa furaha.
Vergleiche ziehen,
Kulinganisha na wainjilisti nao na waamini na makanisa na wandugu na wadada au wengine wanao tunaojua au kitu kingine haina faida. Hiyo kulinganisha kama hiyo haina faida kwetu. Ni lazima sana ili sisi tuweze kujitazama sisi katika kioo cha neno la Mungu na tuweze kusema Bwana, ni hivi,
von der Wiedererstattung
na tulisikia ujumbe wa kurudishiwa, na ni hivyo ndivyo inapaswa kuwa, na ni hivyo ndivyo itakavyokuwa.
soll, muss und
Amina. Nasi tuko hapa tusaidie, hatuwezi kupita pembeni au kufanya tofauti na hiyo, na hapo sasa na Mungu naye ataheshimisha neno lake. Lakini hayo yanapaswa kufanyika kwa kweli kweli katika imani ya ujao. Narudilia tena,
auf andere schauen und sagen, ja,
kama tunaangalia watu wengine na kusema ndiyo, oh, waliweza kuishi mabaraka, na tazama sasa leo inayofanyika leo.
begriffen, wie und
Sasa kama tunatazama wengine na tukiwaza hiyo, na hapo sasa tutakuwa hatujaweza kuelewa ni kitu gani ambacho Mungu alichosema. Na hapo sasa ni adui ndiye analeta mitumikio yake na anatugeuza na anakutosha katika hali njema na katika mipaka ya neno la Mungu, na tunawaza kwamba tumefikia, lakini hatutaenda mbele.
Aber das darf nicht mehr so
Haiwezi, lakini hiyo haipashi tena kudumu.
Steht etwas auf,
Kitu fulani kinapashwa kuamka ndani yetu, kitu fulani ambacho hatuwezi kuzuia, na tunasema mimi ni wako o Bwana, nilisikia neno lako, upendo wako unakaa ndani mwangu, upendo kwa ajili ya Mungu, upendo kwa ajili ya neno lake, upendo kwa ajili ya wandugu wengine kwa wengine, au sisi kwa sisi, upendo wa kiungu ambayo ndani yake tunaweza kuingizwa ndani na kumezwa ndani. Hiyo upendo inapaswa kutenda, na pia hizo makarama zote za Roho nazo pia zinapaswa kupata nafasi yake ndani ya kanisa. Mungu aliweka hiyo ndani ya kanisa, na ndugu Branham alisema, naweza kuwaonyesha ni mahali gani Mungu alipoahidi
Ihr könnt mir zeigen,
na mahali gani alipoitoa, na ninyi sasa munaweza sasa nionyesha ni mahali gani aliweza kuvunja ahadi na alipoweza kuitoa.
Also
Hiyo haiko.
möchte nicht, dass wir eine solche Betrachtung als Unglauben oder
Na sasa sitaki hii tuweze kuwa na kulinganisha au kulinganisha kama vile wasioamini au maoni kama vile wasioamini au kama vile watu wa imani kidogo, lakini tunaweza kusema Bwana, sisi ni watu sisi tuko wanadamu, hatuwezi kusaidia na hatuwezi kusaidia hata wengine, lakini wewe peke yake ndio unaweza kutusaidia na uweze kuja na upate inayokupendeza.
eines Tages alle Krankheitsdämonen,
Na hayo mapepo yote ya magonjwa, nguvu zote za giza,
alle Mächte der Finsternis, das muss der Teufel nehmen, dass wir im Namen
shetani anapashwa kushika hiyo na kutambua siku moja ya kwamba tunazungumza kwa jina la Bwana na kwamba neno la Mungu lina mamlaka ya sheria na shurti kwa ajili yetu, na shetani anapashwa kunyenyekea mbele ya neno la Mungu katika jina la Yesu, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Na haiwezi kuwa tofauti na hiyo. Haiwezekani kuendelea kwa namna kama hii.
genau
Hatujui njia gani
aber eines
ambayo Mungu anaendelea pamoja na sisi, lakini tunajua kitu moja,
biblischer Weg sein,
inapaswa kuwa njia ya Biblia bila hiki au hapana au lakini au lakini, ndio au lakini, na si na bila masharti na bila masababu, bila kupita pembeni kwa kuume na kwa kushoto, lakini tunapaswa kunyenyekea mbele ya shuti ya kiungu na tuseme Bwana, hatujakuwa yale ambayo tunapaswa kuwa na hatuko yale ambayo tuliyokuwa mbele, lakini tuko tayari tuweze kuamini, tuko tayari kutumikia, tuko tayari kwa ajili ya kukutii na kupenda, tuko tayari ya kuweka katika ya kushiweka katika kazi yako.
aber Reden nach links bereit zu stehen,
Tushike na ufanye pamoja nasi na kupitia sisi yale ambayo uliyoahidi.
glaube nicht, dass man über den
Na siwaze ya kwamba inaweza kuwa lazima kuweza kutamka ya kwamba kuna mtu fulani katika hayo aweze kutafuta utukufu wake mwenyewe au kushitafutia utukufu. Inaomba mtu huyo aweze kuwa ni mjinga, kwa maana nani katikati yetu ambaye angeliweza kutambua tangu muda mrefu kwamba sisi tuko wanyonge, kwamba tuko mavumbi,
hoffnungslos, jeder von uns
ya kwamba kila mmoja wetu iko,
Bäume rausreißen könnte, geistlich gesprochen, oder
hakuna mtu mwenye iko na nguvu yake mwenyewe au matumaini lake. Kama ni hakuna mtu aliye na uwezo wa kuweza kuongoa miti na majani fulani kupitia mambo ya kiroho kwa namna yake kama vile kuzungumza au makazi yake mwenyewe, lakini tunahitaji Mungu na Bwana wetu aliye anayekaa kwa kuume kwa uwezo wa Mungu na anaye ngoya ili adui zake zote ziwekwe chini ya miguu yake. Ndiyo, dunia ni kiti cha miguu yake na mbingu ni kiti chake cha enzi.
auf diese Erde.
Hiyo ndiyo nguvu zake. Yeye anatoka mbinguni mpaka duniani.
Mein Thron
Ndiyo, hiyo ndiyo inayoandikwa na ya kwamba mbingu ni kiti chake cha enzi na dunia ni kiti chake na kiti cha miguu yake, kama vile ilivyoandikwa katika Isaya 66 mstari wa kwanza.
ein lebendiger Glaube wird, dann kommt
Ndiyo, ndiyo maana Mungu wetu yuko mbinguni na pia iko hapa duniani.
seine Füße gelegt, doch nicht erst im Himmel.
Mungu yuko mahali pote.
Na kama adui zote zinapaswa kuwekwa chini ya miguu yake, si
Hier auf dieser Tatsache
kitu cha kushangaza, kwa maana dunia ni kiti cha miguu yake.
Unglück gestürzt.
Ni hapa duniani ndipo shetani aliingiza watu katika maole na matabu. Lakini ni hapa tu duniani ndipo Bwana alipolipa deni kupitia damu yake na akachukua juu yake laana.
Hier auf
Ni hapa duniani ndipo kunapaswa kuonekana ndiyo ushindi wa Mungu, ya kwamba ilitimilika kwa ajili ya utukufu wa Mungu, na haiwezi kuwa tofauti na hiyo.
soll wahr werden.
Inapaswa kuwa hivyo na itakuwa hivyo siku zote, kwa msaada na kwa neema ya Bwana wetu, ya Mungu wetu. Amina. Tusimame kwa ajili ya maombi. Mungu mwaminifu, tunakushukuru kwa moyo wote kwa ajili ya maneno ya nguvu ya jioni hii. Tunashukuru Bwana na tunatambua ya kwamba sisi hatuko kitu mbele yako na kwamba hatuna uwezo Bwana, lakini wewe unaweza yote. Wewe unaweza yote. Hatuwezi sisi wenyewe, hatuwezi kushika kitu chochote sisi wenyewe Bwana, lakini tunaweza kuangalia wewe na kuweza kupokea yote kwa neema. Bwana, tukubali Bwana, tukaribie Bwana, utusaidie Bwana, uwe karibu yetu, unihurumie Bwana, unisaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amina. Ndugu Frank anaomba. Baba ile mbinguni, kwa moyo wangu wote ninakushukuru kwa ajili ya uwepo wako takatifu, kwa ajili ya neno lako takatifu, kwa ajili ya damu yako takatifu, kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Na sote pamoja tunakuomba kuja na upokee nayo kupendeza katika maisha yetu na katikati yetu. Haleluya. Tuonyeshe kwa macho yetu
Dass du in deine Gemeinde zurückkehrst, dich offenbarst,
ya kwamba unarudi katika kanisa lako na unajifunua na unashuhudia neno lako na unaokoa wenye dhambi na unaponya wagonjwa, unafungua waliofungwa, wanaofungwa, na ili neno la msalaba ligeuke kuwa nguvu ya kiungu kwa wale wote wanaoamini. Haleluya. Bwana, tunakuambia asante katika jina la Yesu. Amina.